Brigedia Jenerali Hamis, meneja mkuu wa shirika, kwa kuendelea kunikumbusha kutembelea shirika hili ili nitimize ahadi niliyokuwa nimeitoa. Leo ahadi nimetimiza. Kutokana na umuhimu wa shirika hilo, tunayo kila sababu sisi kama sehemu ya shirika hili kujivunia kuwa sehemu ya shirika hili muhimu sana, na kuyatambua majukumu yetu na kuyatekeleza kwa weledi na uzalendo kama inavyotarajiwa. Asubuhi ya leo, kama sehemu ya ziara hii, nimetembelea maeneo kadhaa na kujionea shughuli mbalimbali zinazoendelea na nimepata maelezo ya kina, ikiwa ni pamoja na hatua iliyofikiwa katika uzalishaji wa mazao ya msingi, mafanikio mliokushayapata mpaka sasa hivi, changamoto zilizopo na mipango mliojiwekea. Na hii nilikuwa namsikiliza hapa mkuu wa Mzinga akiongea, nikabaini kitu kimoja kwamba pana uongozi shupavu, lakini pia pana timu inayofanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo niombe muendelee kudumisha mshikamano. Mmeimba solidarity, mshikamano, lakini tuyaimbe na tuyakae nayo mioyoni mwetu na tuyatekeleze, kwa sababu hata kama kuna uongozi shupavu, kama wale ambao wanaongozwa hawako pamoja na kiongozi wao, shirika haliwezi kwenda mbele. Nipende kwanza kuupongeza uongozi wa shirika kwa kuweza kuweka mikakati na kwa jitihada mbalimbali zilizowezesha shirika kutatua baadhi ya changamoto, na nipende pia kuhakikishia kuwa wizara inaendelea kuzishughulikia changamoto hizo zilizo nje ya uwezo wa shirika, kwani baadhi ya changamoto ni kweli mnaweza kujitahidi kuzitatua, lakini zipo changamoto ambazo zinahitaji pia usaidizi kutoka wizarani. Kwa hiyo hili tutaendelea kuzifanya. Shirika halina budi kufanya tathmini ya kina, kupima tumetoka wapi, tumefika wapi, tumepambana na changamoto gani njiani, tumepata mafanikio gani, tumejifunza nini na tunakwenda wapi na twende namna gani. Tathmini hii pamoja na mambo mengine iainishe mazingira ya shirika wakati linaanzishwa, mazingira na mahitaji ya sasa na tunakokwenda, na fursa zilizopo na jinsi ya kuzitumia, na hivyo jinsi ya kusonga mbele kwa ufanisi na tija zaidi. Kabla ya kumaliza, naomba pia niwakumbushe na kuwahimiza nyote kushiriki katika zoezi la sensa ya makazi na watu ambalo linatarajiwa kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hivyo niwatake nyote tujitokeze pamoja na familia zetu ili tuhesabiwe na tuisaidie serikali kupanga na kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi kwa faida yetu wote. Baada ya kuyasema hayo, nimalizie kwa kuwahakikishia tena kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatambua umuhimu wa kipekee wa shirika hili na umuhimu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi kwa ujumla wake, na itaendelea kuliwezesha kadri inavyowezekana. Ni sisi tu sasa tusaidiane, kama ili kuweza kuwezeshwa, lazima pia na wewe ujipange kuwezesha watu kuelewa kwa nini unahitaji kuwezeshwa.